Fungulia nafasi ya kwamba hata nyinyi pia mnaweza pata nafasi kuingia sasa na kufanya kazi ya ukuhani.
Kopchei kong'ung kasarta. Akot okwek omuchi osich kasarta ochut nguni akoyai boisiet nebo tisainatet en oret age kole kikurin.
In another way, he was calling you, calling you. Anasema come, come, I want to use you.
Kole nyoe, kole nyoe aboisienin, aboisienin.
Nataka nikutumie. In the book of the Second Timothy chapter 2 verse 19
En Timotheo nebo oeng kole 2:19 akoi 22 komwa kole, amen,
to 22. Akasema kwamba hallelujah, God's solid foundation stand firm.
kole lumeiwot nekikelumda, amen, kole kotonone, amen, kotindo ng'oksoni kole
Hallelujah. Inasimama. Hallelujah. Ikiwa na muhuri hii ya kwamba Bwana awajua walio wake,
ingen chebo
na yeyote alitaja jina la Bwana ni sharti ajitenge na uovu, kwa maana katika nyumba kuu havimo tu vyombo vya fedha, kuna ya dhahabu, kuna vya udongo, kuna vya miti, tena kuna vya heshima, kuna vyenye havina heshima.
ako agetugul nekure kainetab Kiptayat konyolu kostoengei yoityet amun en kot neo kole komi chebo fedha kityo, mi chebo dhahabu, ak ng'ung'unyek, komi chebo ketik, komi chebo tekisto, komi chematinye tekisto.
Lakini mtu akijitenga nayo atakuwa chombo cha dhamana.
Ako yaitabangei chu ko kokoiku teret nebo komonut.
Let me tell you one thing.
Amache amwaun kit agenge, atwoloi kong'eten Timotheo nebo oeng awe Johana 2 netai inamen 1 en Johana Injili nebo 2 inamen 1 akoi 10
Ninaruka pale kutoka Timotheo hiyo ya pili niende Yohana 2 kutoka wa kwanza ukianzia 1 kwa hiyo Yohana Injili mlango wa pili kianzia 1 hadi pale 10, akiwa kwenye harusi ya Kana, katika mahali pale ndipo divai iliweza kutindika.
komiten harusi nebo Kana kong'eten yoton kole kichorgei divai,
Wakati divai ilipungua na imeisha, wakati wanalalamika lalamika na wanasema, hebu angalia, hana divai, atatumia nini?
kole kingokararta divai ako kakobek kasarta konyoindos kong'unyundos komwa kole kero matinye divai, boisien nee?
Hana divai tena, hakuna divai tena.
Matinye divai, makomi divai.
Bwana akamwambia, ewe mwanamke.
Komwochi kolechi kole inye kabokorioni,
Sasa mama yake anamwambia, hey, kwa nini sasa hakuna divai tena?
kolenchi kamet kole makomi divai kokeny.
Wakati anajaribu na shughuli yake, akamwambia kwamba ewe mwanamke, nina nini nawe?
Yetyeme en boisionik komwochi kole inye kabokoriondoni, kole atinye ne akinye, kole tom koit kasartanyu, kotok kole akeni
Saa yangu haijawadia. Inamaanisha kwamba ninangojea mpaka kila kitu ikuwe empty.
akoi komakomi kiy, kotok kole en kaniset
Kumaanisha kwamba in the church, wakati ambapo chombo kimekuwa empty
yekakong'et teret komomi kiy, ako momi kiy en sobeng'ung, ako kailet kasarta ko noton konyone akonyit Tamirmiriet ne Tilil en sobeng'ung.
na hakuna kitu katika maisha yako na umefika mwisho, hiyo ndio ni wakati yenye atakuja na akujaze Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na ndiyo maana mapalasi sita ambazo zilikuwa pale,
Noton anyun kole terenik lo chekimi yoton
ambazo zilikuwa havina kitu, ni mapalasi, vyombo vitupu kabisa.
choton chekimakotinye kiy, kole terenik, kole terenik chemami kiy.
Akasema kwamba jalizeni maji mapalasi haya.
Komwa anyun kole onyit terenichu beek,
Inaonyesha utiifu.
kong'ololen kasetab biik.
Na ukiangalia mahali pale, baada ya kuwajaza maji mapalasi, hapo ndipo alipoingilia tena na akayageuza, kisha yakawa divai.
Aniker en yoton kingokakonyit terenichoton kochut yoton kokeny akonam kowelel akoik divai.
Na kutoka pale ilikuwa mara ya kwanza kwa Bwana kudhihirisha utukufu wake mbele ya wanafunzi, na wengi wakamwamini.
Kong'eten anyun noton kit netai en Kiptayat kobarta torornatenyin en taitab alamalaik, kole koyan chechang.
Lakini wacha nikwambie, anakuambia kwamba ukijitenga na haya yote, hizi tabia zote, utakuwa chombo cha kutumika.
Yoton amwaun mwaun kolenji yetabange en chon tugul, atebosiek chon tugul, iku teret
Amen.
Wengi hawatumiki kwa
Yes.
koboisie chechang amun
sababu bado wako na yao.
Yes.
tokotindoi chechwak.
Ukijaribu kujaza chombo, bado kuna vitu zingine ndani, lakini ndio ni wakati anasema unafaa kuwa tupu,
Ibore inyit teret kokomi tuguk alak tai. Yoni ko kasarta kole nyolu itebi buch
Yes.
havina kitu
Yes.
komamiten kiy en
katika maisha yako.
Amen.
sobeng'ung en teronoton amun Kiptayat
Kwa hiyo chombo, kwa sababu Bwana atajaza chombo, chombo cha dhamana ambaye
Amen. Yes.
kimnotet
havina chochote.
Yes.
nemotindoi kiy amun en noton ng'omnotet nebo Jehova kochut orit,
Na kwa sababu ya hiyo, hekima ya Bwana inaingia ndani, ufahamu ya Bwana,
Amen.
kakuyet nebo Jehova,
haleluya, maarifa ya Bwana
Amen. Yes.
kakuyet nebo Jehova
inaingia ndani
Yes.
kochut
ndani katika chombo na
Amen.
teret
inafanya kazi pale.
Yes.
akoyai boisiet en keker anyun komie kasarta kong'alal ak Kotinygei ak oinet chemi beek chesobtos.
Kiangalia vizuri, wakati aliongea na Ezekieli, Kuhusiana na mto yenye maji ya uzima. Kisha tunakuja kuona kwa 47 Ezekieli 47 kuanzia 3 mpaka 6.
Kebwan keker en 47 en Ezekiel 47 kiname 3 akoi 6.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kutoka kiti cha enzi
Kong'eten ng'echeretab laitoriat
Oh yes.
ama nyuma ya kiti cha enzi
anan leten ng'echeretab laitoriat
Amen.
ndipo kuna mto
Yes.
kole komi oinet noton
ambayo ilikuwa inatiririka
Yes.
nekichum kirong'ugei yekirongei kong'eten
ikishuka kutoka juu kuelekea Yerusalemu,
Amen.
kotokyingei Jerusalem kole emetab chesoptos kingokakoit.
nchi ya wenye haki. Na ilipofika, haleluya,
Amen.
Amen.
ilikuwa ni ajabu, kwa sababu maji yale mahali tu yamefika, ilileta uzima, ilileta uponyaji kwa mataifa.
Ko kibo kwong'et amun kole bechoto kole koityi kityo ko kiib sobon, kiib kosobet en bororiosiek.
Lakini ya kwanza kuanzia 3, naye yule mtu kutoka mashariki alipokuja,
Ako netai agenge kingokakonyo chi kobun kong'asis.
haleluya,
Amen.
Amen.
na mwanzi wa kupima naye mkononi,
Kole ak tekat nekikwoisen.
haleluya,
Amen.
Amen.
akapima dhiraa 1000,
Kopiman rait 1,000.
haleluya, akapima mwanzi 1,000
Amen.
Kole koyokto tekat en 1,000.
na akanivusha maji, maji akafika kwenye viweko,
Kole koyokto nyitan beek koit noton kelyek ng'weny.
Amen.
haleluya.
Amen. Kwarinik.
Na alipopima tena dhiraa 1,000
Kingokakoit kora kakwaisiek 1,000 kora
akanivusha maji tena Jonathan, haleluya,
kole konandan beek Amen.
Amen.
akanivusha maji
Kole konaptan kora beek.
na kisha alipopima tu hivi na akanivusha maji, maji akafika kwenye magoti,
Kingokakopiman koityi noton beek kelyek anan kutuwekchuk.
haleluya, one by one,
Amen.
Agenge en agenge.
haleluya, kiwango kingine baada ya kingine.
Amen.
Kole age en age.
Akasema kwamba alipopima tena
Komwa anyun kole kingoite kakwautiet age kole kakwautiet nebo
dhiraa 1,000, maji yakawa tena yakafika kwa kiuno.
koityi anyun suenyun.
Kisha akapima tena dhiraa 1,000, ikawa ni mto mkubwa isiyovukika,
Koit kakwautiet age 1,000 koik oinet neo nemakimuche kenanda.
Amen.
kumaanisha kwamba
Yes.
Kotok kole
maji yamezidi, yamekuwa nyingi.
Amen. Yes.
kakochang'it.
Haleluya.
Amen.
Hatua ya 4, mahali ambapo sasa kanisa inaogelea mto mmoja na Bwana,
Kakwaut nebo ang'wan kole lemiten kaniset ak Kiptayat.
Amen.
kiwango ambapo kanisa inaongozwa na Roho Mtakatifu,
Kakwaut
Amen.
Tamirmiriet netilil kaniset.
sio mwili tena,
Yes.
Komako borto kokeny
kwa maana maji yamekuwa mingi,
amun kakochang'a
Yes.
huwezi vuka tena.
beek